Unaweza kuona tafadhali?
Ndio.
Vizuri sana, vizuri sana. Okay. Ngeli ya KI-VI, KI-VI noun class. So we talk about emwa and all the aspects of emwa class. Now here is KI-VI. KI-VI nouns have the following characteristics. Nouns in this group, most of them start with ki in singular form and vi in plural form. Some nouns in this class start with ch, singular form, vy, plural form. So part C, some names of body parts. We say baadhi ya sehemu za mwili, some names of body parts, like kichwa. So these names, they need to be starting with either ki or v. Yeah, ki in singular form, v plural form. Kichwa, vichwa. Or they need to be starting with ch, singular form, vy, plural form. Just some of them. Yeah, kichwa, vichwa, kisogo, visogo. Kisogo is the back of the head. If there are many, we say visogo. Now let's see.
Okay.
D, names of languages, majina ya lugha. Normally, these names of languages, they will agree only in singular parts. They don't have plural. Like if you say Kiswahili, it's one Swahili. We don't say Viswahili or Kiarabu, Viarabu, hapana. Kihispania, Vihispania, it's just one language. Kihispania, Kiswahili, Kiarabu, Kijapani, like that. Sawa.
Okay.
Part E is diminutives. We say hali ya udogo in Swahili. Hali ya udogo is a language feature in Swahili whereby we diminish something according to either to praise it or to criticize it. So we use this feature, hali ya udogo. For instance, mtoto is a kid. If it's very, very small, we say kitoto. So all the names in hali ya udogo, they are starting with the ki in singular form and v in plural form. So mtoto will be kitoto and plural will be vitoto, small kids. So you remember how you be careful how you use this word, kitoto or vitoto. And all the words that have been diminished in this form will automatically fall into KI-VI class, even if they are animate creatures. Normally we have animate noun class where it's emwa. We can say mtoto analala, watoto wanalala. But if we have used this language feature and said kitoto, then kitoto will automatically fall into KI-VI noun class and it will agree with every aspect of KI-VI.
Okay.
So instead of saying mtoto analala, we will say kitoto kinalala. A small kid is sleeping, like that. Okay, let's see some of the nouns in this category. You can just read singular and plural form here.
Kiti, viti. Kitabu, vitabu. Kiatu, viatu. Kisu, visu. Kikombe, vikombe. Kilima, vilima. Kisiwa, visiwa.
Yeah, this is just examples. Okay, now we have one group. Noun starting with K in singular and V in plural. Okay, you can read this as well.
Kiti, viti. Kitabu, vitabu. Kiatu, viatu. Kisu, visu. Kikombe, vikombe. Kilima, vilima. Kisiwa, visiwa. Kiazi, viazi. Kitunguu, vitunguu.
Kiu, viu, au kitanda, vitanda, kitu, vitu, kiberiti, vibiriti.
Vizuri sana, vizuri sana. Kiberiti, viberiti, sawa. Nouns starting with CH singular form and VY in plural form. We can have them here.
Chuo, vyuo, chuu, vyuu, chakula, vyakula, chumba, vyumba, cheti, vyeti, chama, vyama, chuma, vyuma, chombo, vyombo, cheo, vyeo.
Sawa sawa, vizuri. Okay, names of body parts.
Kichwa, vichwa, kiuno, viuno, kifua, vifua, kidole, vidole, kisogo, visogo. Kitovu, vitovu, kiwiko, viwiko, kisigino, visigino, kibofu, vibofu.
Vizuri sana. Names of languages. Names of languages.
Kiarabu, Kifaransa, Kiingereza, Kichina, Kiswahili.
Yeah, so names of languages, we say they only exist in singular form. And we don't have the plural of languages like Kiswahili, Viswahili, no. Hapana. Diminutives, diminutives.
Kitoto, vitoto, kijibwa, vijibwa, kibuzi, vibuzi, kilima, vilima, kijitanda, vijitanda, kivulana, vivulana, kisishana, visishana.
Kisichana, visichana, sawa? Sawa, sawa. Okay. So this is an example. Kisichana changu kina bidii. So this sentence, it has used all the aspect of KI-VI class by saying changu means mine, kina means it has, bidii. So if it's MWA class, we'll say msichana wangu ana bidii. But because it is in diminutive, we say kisichana changu kina bidii.
Pole mwalimu, bidii ni maana gani?
When you say bidii, bidii means hard work. So we say hardworking.
Oh, okay.
My little girl is hardworking. So in this case, when you say kisichana changu kina bidii, you are praising this little child. And if you say kisichana changu hakina bidii, my little girl is not hardworking, then you're criticizing this little girl like that.
Okay.
Sawa sawa. Okay, agreement with verbs. So for the verbs, this class will take ki in singular form with the verbs and v in plural, as you can see in the example below. Kiti kimevunjika. A chair is broken. Plural, viti vimevunjika. Chairs are broken. Can you read mfano, another example? Kiatu.
Kiatu kitanunuliwa. Viatu vitanunuliwa.
Vizuri. Kiatu kitanunuliwa. Viatu vitanunuliwa. Sawa sawa, vizuri sana. Nambari ya pili. Kitabu.
Kitabu kileletewa. Vitabu vililetewa.
Soma hii kitabu kili.
Kililetwa.
Kililetwa, ndiyo. Kitabu kililetwa, vitabu vililetwa. Books were brought. Vitabu vililetwa. Sawa sawa, vizuri sana. Okay. You can just read this sentence. They already filled. You can just read.
Okay. Kitanda kilinunuliwa. Vitanda vilinunuliwa. Kiatu kilianguka chini. Viatu vilianguka chini. Kichwa kinaniuma. Vichwa vinatuuma. Kitabu kilipotea. Vitabu vilipotea.
Sawa. Vitabu vilipotea. Kitabu kilipotea. Vitabu vilipotea. So in these sentences, kitanda kilinunuliwa, a bed was bought. Vitanda vilinunuliwa, beds were bought. So you can see this ki singular, vi plural here. Kiatu kilianguka chini, a shoe fell down. Viatu vilianguka chini, shoes fell down. Kichwa kinauma, head is hurting. If you're having headache, you can say kichwa kinauma. The head is hurting. If the many, vichwa. So here is kinaniuma, it means it's hurting me. So if we're many, we say vichwa vinatuuma, the heads are hurting us.
Okay.
Ndio, vichwa vinatuuma. The heads are hurting us. Sawa? Okay. Now we have here, I'll just, let me delete this and we can try to fill here. Okay. Kitabu kitaanguka, vitabu vitaanguka. Okay, the plural for the second sentence. Soma tafadhali.
Kichwa kinauma. Vichwa vinauma.
Vichwa vinauma. Sawa sawa. Kichwa kinauma, vichwa vinauma. Tatu, tatu.
Kifua kilitibiwa. Vifua vilitibiwa. What does it mean? Sentensi hii ina maana gani, mwalimu?
Kulitibiwa means to be treated. So kifua kilitibiwa, the chest was treated.
Ah.
Yeah.
Oh.
Vifua vilitibiwa.
Is this matibibu ya, is this the same, has it the same meaning as mata, is it matabibu or treatment? How do you say treatment?
Matibabu.
Matibabu.
Yeah, matibabu. Treatment is matibabu. Okay. So kilitibiwa, it was treated. Vilitibiwa, they were treated. Vilitibiwa.
Oh. Kikombe kilisafishwa. Vikombe vilisafishwa.
Tano, tano.
Kiatu kimezeeka. Viatu vimezeeka.
Kiatu kimezeeka, viatu vimezeeka.
What is vimezeeka?
Yeah, they've gotten old.
Oh, okay. Asante.
Viatu vimezeeka, sawa? Sawa sawa. Okay. Sawa sawa. Now we see the next example here is how they agree with possessive roots here. Possessive pronouns we have here angu, ako, ake. So if it's me, I'll say angu, mine, you, ako, yours, him or her, we say ake, his or her. Etu means our, enu, your or yours, Ao means theirs. For this class, with the prefixes that we'll add here is CH, singular form, VY, plural form. Yes, you can say kitabu changu, my book. Kitabu changu, my book. Remember, for the M1 noun class, we say mwalimu wangu. We say W wangu, mine. My teacher, mwalimu wangu. But in this case, kitabu changu, my book. You also might have heard jina langu, that is for Jima class, jina langu. Here, Yeah, kitabu changu, my book.
Yangu.
So we will take CH, singular form, and VY, plural form.
Okay.
Mimi, we say kikombe. This is an example here. Kikombe, we say changu. If there are many, we say vikombe vyangu. Wewe. Soma. Kikombe, wewe.
Chako.
Ndio.
Yako.
Yeye, yeye.
Chake. Yake.
Chake, vyake. Sawa. Sisi, sisi.
Chetu.
Ndio.
Nyinyi, chenu. Vyenu.
Vyenu. Sawa.
Wao, chao.
Ndio.
Yao.
Vyao. Sawa sawa. Chao, vyao. Yeah, we can read here. Kiti. Soma sentensi hizi.
Kiti changu. Viti vyangu. Kiti chako. Viti vyako. Kitanda chake. Vitanda vyake.
Kitanda chake, vitanda vyake. Sawa sawa. Okay, we have connective a. This is like of. Like we say, the book of Abdulkarim. Kitabu cha Abdulkarim. So for connective a, we also take CH and VY.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Kitabu cha mwalimu, the book of the teacher. Vitabu vya walimu, the books of teachers. Vitabu vya walimu. Okay, so we have here kitabu, vitabu. We already said this. Now it summarizes some of the parts we've encountered there, the possessive and the verb. Now you just need to connect these words to make a sentence. Can you read? Mimi?
Mimi. Oh, kitabu changu. Vitabu vyangu.
No, I mean, just make one sentence from this one, from the word kitabu up to the last column here.
I didn't understand. Like, do I use kitabu to make a sentence?
You see these words?
Oh.
We make sentence from, take a word from this, either kitabu or vitabu, take another word from this column, kimilikishi here, join with the last part here.
Okay. I was not seeing the whole screen. Okay.
Sawa.
Kitabu changu kilianguka. Like that.
Ndiyo, vizuri. Kitabu changu kilianguka.
Kitabu chako kilianguka.
Sawa.
Kitabu chake kilianguka. Vitabu vyetu vilianguka. Vitabu vyenyu vilianguka. Vitabu vyao vilianguka.
Vitabu vyao vilianguka. Sawa sawa, vizuri sana. Vitabu vyao vilianguka. Their books fell. Vitabu vyao vilianguka. Sawa sawa. Okay. Soma sentensi hizi tena.
Kikombe changu kilipotea. Vikombe vyangu vilipotea. Kioo cha mwalimu kitavunjika. Vioo vya mwalimu vitavunjika. Is it view or vioo? Mwalimu.
Vioo, vioo.
Okay. Vioo. Ninataka kijiko changu. Ninataka vijiko vyangu. Tunataka vijiko vyetu.
Okay, so what is the difference between ninataka kijiko changu and ninataka vijiko vyangu? Ninataka kijiko changu and ninataka vijiko vyangu.
Nataka kijiko changu, I want my spoon.
Ndio.
Na ninataka vijiko vyangu, I want my spoons.
I want my spoon, I want my spoons. Asante, vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa, asante. Soma hiki nambari ya 4, sentensi ya 4.
Kitabu chake kimepotea. Vitabu vyao vimepotea.
Kitabu chake kilipotea, vitabu vyao vilipotea. Sawa. Vitabu vyao vilipotea. What does it mean? Kitabu chake kilipotea.
His book or her book has been lost or got lost.
Yeah, ndio.
Their books got lost.
Ndio, the book got lost. Sawa sawa, vizuri sana. Vitabu vyao vilipotea. Sawa sawa. Tutaendelea hapa ni demonstratives. Demonstratives, they show where something is and the distance. So in Swahili we have three categories of distance here. The first one is karibu. Karibu means near. Karibu, hapa. Mbali kidogo is a little far. Then mbali sana is very far. Mbali sana. Okay. If something is near to you, you will say hiki, and if there are many, we say hivi. If it's a little far, we say hicho, that. If there are many, we say hivyo. If it's very far, you say kile, and if there are many, vile. Example, kiti hiki, this chair. It means the chair is near to you. If there are many, viti hivi, these chairs, there are many. Viti hivi,
Okay.
these chairs. Okay, next. Kiti hicho, that chair is a little far. If there are many, we say viti hivyo, those chairs. Viti hivyo.
Okay.
Kiti kile, that chair is very, very far. Kiti kile, kiti kile. If there are many, viti vile, those chairs. Viti vile. Sawa? Now I want us to try this book. This book, the book is here. This book.
Kitabu hiki.
Kitabu. What about if there are many? These books.
Vitabu hivi.
Vitabu hivi. Okay.
These books, vitabu hivi. Sawa sawa. What about that is my book?
Kile Ni kitabu yangu.
Ndio. Kile?
Ni kitabu changu.
Kile ni kitabu changu. Asante sana. Okay, let's make this sentence plural. Those are our books.
Vile ni vitabu vyetu.
Vile ni vitabu vyetu. Vile ni vitabu vyetu. Sawa sawa, vizuri sana. Vile ni vitabu. Those are our books. Sawa. Those, no, that, sawa. Let's see. That is his chair. Yeah, it's very far. That is his chair.
Very far.
Yeah, very far.
Kile ni kiti chake.
Kile ni kiti chake. That is his chair. Kile ni kiti chake. Sawa sawa, vizuri sana. Kile ni kiti chake. Sawa sawa. His head is hurting.
Kichwa chake kimuuma.
Kichwa chake
Kimuuma.
Kichwa chake kinauma. Asante sana. His head is hurting. Kichwa chake kinauma.
Kinauma.
Vizuri, kichwa chake kinauma. Okay, so this is how this class will agree with what we call the possessives here. We have adjectives, agreement with adjectives. How these words agree with adjectives. So for the adjectives, we say vivumishi, it describes or it modifies a noun. We have different adjectives and mostly they exist in root form. For instance, we can have here, zuri means good. Zuri, it means good. Moja means one. Dogo, can you read the list of adjectives from here?
Kubwa,
Ndio.
Kikubwa, vikubwa. Eupe, cheupe, vyeupe. Eusi, cheusi, vyeusi. Ekudu, chekundu, vyekundu.
Yeah, ndio. So for this are the adjectives, roots. Normally the first one, the one with hyphen, So we just say zuri, moja, dogo, kubwa, eupe, eusi, ekundu. So how will this agree with the nouns in KI-VI? They will take ki in singular and vi in plural. Ki singular form, vi plural form. Just for those that are starting with the consonant, but those that are starting with the vowel, you can see eupe, eusi, ekundu. They take CH singular, VY plural, like cheupe, vyeupe. Cheupe, vyeupe. Now I want you to try make a sentence with these adjectives. Just a sentence with the nouns with these adjectives. Try.
Kiti chake
Ndio.
kiko kizuri.
Kiti chake.
Kizuri.
Kiti chake ni kizuri.
Kiti chake ni kizuri.
Sawa sawa, vizuri sana. His chair is good. Another sentence.
Nyumba yake kina chumba kimoja.
Nyumba?
Nyumba yake ina chumba kimoja.
Ndiyo, nyumba yake. Nyumba yake ina chumba kimoja. Nyumba yake ina chumba kimoja. Okay, plural. For this plural, kiti.
Viti vyao ni vizuri.
Viti vyao ni vizuri. Ni vizuri. Sawa sawa, vizuri sana. Viti vyao ni vizuri. Sawa. The other one, nyumba yake.
Nyumba yao ina chumba kimoja.
Plural, plural.
Ina vyumba vimoja.
Vyumba vimoja. You can make nyumba yao.
Nyumba zao zina vyumba vimoja.
Vimoja means one. How can you say vimoja? You can check, you can put 2, 3 like this, so it become plural.
I didn't understand.
Like one is not, one is singular. You cannot say vimoja.
Oh, okay, understood.
Yeah, choose any other number that is plural.
Zina vyumba viwili.
Viwili, asante.
Nyumba yao ina vyumba viwili. Asante sana, asante sana. Vyumba viwili.
Mwalimu, what if I want to say that like their room, like each one of them, their room has, I mean, their house has one room.
Nyumba yao, kila nyumba ina chumba kimoja. Kila nyumba ina chumba kimoja. Kila nyumba ina chumba kimoja.
Okay.
Sawa sawa. Okay, we can see more example here. Soma tafadhali kiti.
Kiti kizuri, viti vizuri, kikombe kikubwa, vikombe vikubwa.
Kikombe kikubwa, vikombe vikubwa. Asante sana, asante sana. Endelea, endelea.
Kiti kipya, viti vipya.
Kiti kipya, viti vipya. Sawa sawa. Okay, for the noun starting with the vowels, eusi, ekundu, eupe, we take CH singular form, VY plural. Okay, soma mifano tafadhali.
Kitanda cheusi, vitanda vyeusi. Kijiko cheupe, vijiko vyeupe. Kitabu chekundu, vitabu vyekundu.
Ndiyo. Kitabu chekundu, vitabu vyekundu. Sawa sawa. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Tutaangalia. Okay, so for this one, you can read both singular, plural form. Tafadhali soma.
Kiatu kikubwa, viatu vikubwa. Kiti kizuri, viti vizuri. Kioo kidogo, vioo vidogo. Kikombe cheupe, vikombe vyeupe. Kitabu kikubwa, vitabu vikubwa.
Kitabu kikubwa, vitabu vikubwa. Asante sana. Kitabu kikubwa, vitabu vikubwa. Sawa sawa, vizuri. Sasa just katika darasa hili sisi tumejifunza KI-VI, ngeli ya KI-VI and how it agrees with other parts of speech in Swahili. Katika darasa lijalo we'll continue with the comparison, but there are other aspects as well, just the same way we did with the M1 class. So we'll continue in our next lesson. Sawa, dada Mariam?
Okay, asante mwalimu.
Yeah, sawa. Mimi nakutakia usiku mwema, tutakutana kesho.
Asante mwalimu, tutakutana kesho.
Sawa sawa, kwa heri.